Nimepita kwenye vikundi mbalimbali, asilimia kubwa ya vikundi bado hamjapata elimu tosha ya kuingia kwenye hii mikopo, kwa maana hamjaanza utaratibu wa kujaza maombi ya kupata hii mikopo. Mtamwangusha Mama Samia kama hiyo kazi hamwezi kuifanya kuanzia leo. Tuwaombe maafisa maendeleo, wasaidieni wakazi wa maeneo yenu watimize masharti ya kupata hizi pesa. Nimekuta kuna kikundi cha Karume, washonaji, mashine hizi ndogo ndogo haziwafai, hazina nguvu, wanataka heavy duty ambayo moja inauzwa mpaka milioni 3. Hakuna mwarobaini mwingine zaidi ya kuchukua mikopo mkanunua mashine zaidi ya 20 ili kikundi chenu kiweze kushona na kipate mapato. Niombe maafisa maendeleo mtende haki kwenye hii mikopo. Mama Makoe upo hapa, umesikia kilio hicho. Maafisa maendeleo, kuna baadhi yenu hamtendi haki. Mnaleta mikwara, mnaleta vigezo ambavyo wala havipo, na unataka vikundi hivi vinue mkataba kutoka kwako kwa gharama ya juu. Mkurugenzi, hili nalo lako, DAS nalo hili lako. Kuna malalamiko mengi sana ya wananchi kunyanyasika na kukata tamaa na hizi pesa. Niwaombe maafisa maendeleo, timizeni wajibu wenu kwa kutenda haki. Nikuombe sana mkurugenzi, hebu lifuatilieni hili. Hawa watu hata faida shilingi 2000 kwa siku hapati. Mgambo anaomba rushwa kila siku apewe 10,000. Hela hawa wanatoa wapi? Tunaona mtu ananyang'anywa baskeli yake amebeba madafu. Tunaona watu wananyang'anywa machungwa yao, wakati madafu anauza na chombo cha kokota uchafu anacho pembeni. Machungwa yanauzwa, chombo cha kokota machungwa pembeni anayo. Hizi pesa atarudisha vipi akinyanyasika kwenye mitaa yake? Kuna maeneo yamekatazwa, na sisi wajasiriamali tuheshimu taratibu zilizowekwa. Sio kila mahali tufanye biashara. Maeneo yalikatazwa tutii amri, lakini maeneo yaliruhusiwa, mgambo mnatafuta nini? Na ndio maana watu wanatoka Tabora kuja kutupiga magoli Dar es Salaam. Yanga oye! Baada ya maneno machache, Mheshimiwa Mkurugenzi na DAS, amani ya wajasiriamali ni amani ya serikali. Tuwaenzi hawa mama, hawa ni watoto wake, kawaweka moyoni, na mama anawapa pesa bila riba.
Specification walizotupa wenyewe wajasiriamali ndizo tulizotimiza.
Hii mashine ya kuosha mboga, maombi yenu ilikuwa ni hii na mashine ya kuchakata. Niwaombe kina mama muwe na tabia kupendana, hamkawii vineno neno vidogodogo mkajigawanyika.
Mtaanza, kuna mtu kidudu mtu anatoka nje anawatia fitina. Msikubali mashetani kwenye vikundi vyenu. Mkigombana hii biashara itakufa. Mtamtia unyonge mama yetu Mama Samia. Mwe na utaratibu wa kupendana. Msitafutiane maneno ya uongo. Msisingiziane. Huyu kafanya hichi, huyu kala hichi, nywele zile kanua hela zetu. Acheni haya mambo kibwegebwege. Haya, katibu, mtambo wenu sawa. Diwani yuko wapi? Diwani, diwani na mwenyekiti, huu mzigo na ile mashine inahitaji nauli ya gari. Jamani, chukue hela kwa diwani. Na diwani anajua kutaka kula lazima uliwe. Hapa hapa 50 hapa. Hii hapa inatolewa. Muona ngoma hii? Haya. Sasa katibu, tafuteni gari na wewe usianze hapo mpata msiba ukatoka mbio hapo. Haya jamani, Amo tunakushukuru tena.